Kulingana na jinsi ambavyo timu langu linacheza kwa mechi tangu msimu wa pili, yani second leg, na katika zile mechi ambazo zimepita za CRDB Cup, tumeimpose mechi letu kwa mpinzani wetu na expect the same kutoka kwa wachezaji wangu, kwa sababu saizi in terms of kimbinu, confidence ya wachezaji wangu na in terms of vile tunataka kucheza mchezo wetu kama Singida Black Stars, ndio expectation yangu kwa mechi ya kesho. So hayo ndio ile attributes ambayo nakuja nayo kama kocha katika mechi ya kesho. Hakuna tunakuja katika mechi hili tukijua tunataka ubingwa kama Singida Black Stars. Sometimes I matter which team ni kubwa which team ni ndogo. Hiyo inapitwa na wakati kwa sababu tunaongea historia. Lakini history lazima ucreate every time. Sasa wachezaji wangu wa Singida ambao sisi kama team tuko na destiny yetu ya kufuata. Either kama si timu ndogo au timu kubwa, lakini tuna destiny kwa sababu CRDB Federation Cup inatupea nafasi ya kupush katika finali na kupata ile ubingwa wa hili taji. Kwa sababu sisi kama Singida Black Stars investment ambayo tunaweka ni kwa sababu tunataka cabinet zetu zikuwe na trophy. So rallying call yangu itakuwa simple. Naongelea upande wangu. Sitataka kuwa na any excuse, sitataka kuwa na situation yote la kiwanja ati mbinu si mbinu la ufundi ama nini, no. Ni outcome ya mechi ndio natazama sasa hivi. So liwe liwale kwa lile situation, nataka nikimaliza mechi kesho kuwa sitakuwa na jambo lolote la kuziongelezea. Mambo mengine yanaweza fanyika, sivyo? Lakini ujue katika football kuna ile 17 laws of the game. So sometimes naweza kasema sasa hivi nimechukua tahadhari zote mpaka kama itakuwa ita include kumark hizi 17 rules za game, nitafanya marking kama coach. So hii ndio reality yangu ambayo tunakuja katika mechi ya kesho.
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu, kwa kweli hali ya kikosi kiko vizuri kabisa baada ya mechi yetu ya mwisho. Kizuri zaidi ni kwamba hatuna injury, wachezaji wote wako salama na wote tulifika salama katika mji wa Babati na tuko tayari kwa ajili ya mechi ya nusu finali kesho. Tunajua haitakuwa mechi rahisi, lakini lengo letu ni kucheza finali. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa mechi itakao kuwepo, lazima tupate matokeo kwenda kucheza finali. Ni kweli ukiangalia mechi baada ya siku mbili tumetoka kucheza nao na tuliweza kushinda kwa goli moja. Tunakuja kukutana nao tena katika mechi ya nusu finali. Mchezo wa kesho ni mchezo tofauti kabisa na mchezo uliopita. Mchezo uliopita ilikuwa ni mchezo wa kutafuta pointi tatu muhimu. Lakini mchezo wa kesho ni mchezo wa mtoano wa kwenda katika finali. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na approach tofauti kabisa na mchezo uliopita. Lakini tunawaheshimu Singida, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Pamoja na ubora wao, tunahakikisha kesho tunashinda na kwenda katika hatua ya finali.
Mechi ya kesho itakuwa ni nusu fainali bora zaidi ambayo pengine itakuwa ni kati ya mechi ambayo imechezwa hivi karibuni. Ukizingatia tumetoka kwenye mchezo wa ligi juzi na kesho tunaenda kwenye mchezo wa nusu fainali wa CRDB. Kila mtu yuko tayari baada ya mchezo wa Dar es Salaam kuisha, mechi ile iliisha pale na kila mtu yuko tayari kwa ajili ya nusu fainali ya kesho. Mchezaji mkubwa hachagui uwanja. Yawezekana tusingeutumia pia kwenye mechi za kirafiki, lakini kwenye mchezo tungeutumia. Kikubwa ni kuwa tuko tayari kwa ajili ya mechi. Aidha tumeutumia uwanja au hatujautumia, tuko tayari kwa ajili ya mechi na tuko tayari kwa ajili ya ushindi.
Tunashukuru kwanza tumefika salama hapa mkoani Manyara. Maandalizi yameenda vizuri na leo tutakuwa na maandalizi ya mwisho kabisa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Na sisi kama wachezaji tayari tupo vizuri kuhakikisha kwamba leo katika maandalizi ya mwisho tunapokea kila kilichokuwa bora, kila kilichokuwa kizuri kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunaenda kufanya vizuri. Ukiangalia kwanza kuna ratiba jinsi ilivyo, tuna mechi karibu karibu sana, lakini uzuri kwamba tuna kikosi kipana, lakini pili ni lazima tuzicheze na lazima tupate matokeo kwa sababu Simba ni timu kubwa. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya timu, kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Na mchezo ambao uliopita, kwa sababu tuna wapinzani ambao tunacheza nao ni hao hao ambao tumetoka kucheza nao mchezo uliopita. Kwa hiyo tunafahamu vizuri, wanatufahamu vizuri, na siku si nyingi tuseme labda kutakuwa na maandalizi makubwa zaidi ya kile ambacho tumetoka kukifanya katika mchezo uliopita. Kwa hiyo niseme tu kwamba kikubwa tutarudi katika uwanja wa mazoezi leo kwa mazoezi ya mwisho kuhakikisha kwamba tutapokea yale ambayo walimu wetu watatuelekeza kuelekea katika mchezo wa kesho nusu finali.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.